One. Kobelo, unakuaje?
Fresh mzee.
Salama.
Salama kabisa.
Yaani umekuja kwenye ushamba party afu umeelewa mshikaji wangu.
Ah, kawaida tunajua tena.
Okay. Sawa, tuzungumze kwanza leo muonekano wa mavazi yako na the way ambavyo ulijiandaa kuhusiana na ushamba party, night party ya HARMONIZE.
Ndio. Mimi nafikiri nimejipanga vizuri. Panga vizuri na sisi ndo washamba wenyewe. Sidhani kama kuna mshamba mwingine anaweza kutokea zaidi ya sisi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Okay. Watu wamekuwa wakikuona kupitia maneno ya kuambiwa unaigiza kama mlevi, na leo hapa umekuja na hivyo hivyo kama ambavyo unafanya kwenye uigizaji. Kiuhalisia unakunywa pombe kweli?
Hapana, mimi situmii pombe. Situmii kilevi cha aina yoyote.
Kabisa.
Kabisa.
Unawezaje kumudu kuigiza hivi kama mlevi?
Kutokana na kipawa alichotoa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mungu amesema tu kwamba bwana, mimi wewe nakujalia hiki. Basi nakujalia.
Okay. Safi. Na kwa namna moja ama nyingine leo unajisikiaje labda baada ya kualikwa na mastaa wengine hapa kwenye Ushamba Night Party ya HARMONIZE?
Nikiwepo kama star, mimi nasema nasikia furaha kukutana na wenzangu, kubadilisha mawazo. Ingawa tunakutana mara kwa mara, lakini kwa sababu leo tumekutana kwa pamoja watu wengi, inawezekana mtu akasema bwana, iba chupa ya bia hiyo. Hiyo bwana iko karibu, hii ficha kwenye suruali. Basi.
Hivi nyumbani wanakuchukuliaje? Kwa sababu naamini sometimes watu waga wanaathirika na vile ambavyo waigizaji wanafanya kupitia kwenye movies na sehemu zingine. Mtaani kwako watu kuna muda wanakuona kama ni mlevi kweli?
Hiyo ipo. Yaani hiyo ipo kabisa, haina shaka. Kwa sababu wanaona maisha yangu ya kwenye TV ndio yatakuwa hayo hayo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usumbufu wa kuonekana mimi ni mlevi mbwa, hiyo ni kawaida kwa kweli. Ipo sana.
Hujapewa jina AKA labda cha pombe au nini?
Cha pombe ndio kama nilopewa, kwa sababu mimi nilikuwa najiita Kobelo na Kobelo ni jina langu la ukoo. Sasa watu wengine ndio kuona hivi, Kobelo, Kobelo. Kitala akasema wewe Kobelo cha pombe. Ikawa hivyo.
Tukitoa uigizaji, nje ya uigizaji, Kobelo ni mtu wa namna gani?
Nje ya uigizaji, Kobelo ni mtu mtiifu, mnyenyekevu, mwenye nidhamu, anayependa amani muda wote. Hapendi shari na mtu yoyote, na anapenda kila binadamu aliyopo mbele ya macho yake. Anamheshimu kila mtu aliyopo mbele ya macho yake. Hajawahi kumdharau mtu. Pengine kama alimdharau mtu, basi ilitokea ni makosa. Yeah.
Nataka uongee leo na mashabiki zako wa maneno ya kuambiwa, una nini cha kuambia leo kama Kobelo ambaye wamekuwa wakifuatilia kupitia tamthilia ya maneno ya kuambiwa?
Mimi ninachopenda kuambia kwamba kuna vitu vinakuja vingi vikubwa na vizuri kuliko maneno ya kuambiwa, vikubwa zaidi. Kwa series mpya inaitwa Binadamu. Aisee, hiyo ukiangalia episode moja uwe hubanduki.
Kwanza la mwisho, mmevaa leo na Stani mnafanana. Yaani naona kama kuna pigo pigo nyingi sana zinafanana. Mlipanga mvae hivi sare?
Hapana. Kwa sababu hata sasa mimi nimekutana naye hapa. Sasa naona wewe kumbe mshamba mwenzangu. Kwa sijaelewa kama wewe mshamba mwenzangu. Sasa nilipomuona akasema wewe kumbe mshamba mwenzangu. Yeah.
Bwana, haina noma, big time.
Okay, Kiingereza iko? Basi wainazi.